Nataka nikwambie leo katika safu ya kijana mahiri wa Hasnuu Makame, yawezekana hakijawahi kutokea katika shule nyingi ambazo unazifahamu. Ni kitu kipya kidogo, lakini ni sehemu ya ubunifu ambao unapatikana katika shule hiyo. Leo utakutana na kijana mahiri sana ambaye utamjua yeye ni nani na anafanya shughuli gani, lakini ni unique sana. Karibu ufuatane nami. Mti aina ya muembe unaopendeza na baraza iliyobuniwa. Baraza hii nimeambiwa imejengwa na mwanafunzi Yusra Makame Kombo, mtaalamu wa kusoma utenzi, mahiri mwingine ambaye sijazungumza naye, na kuleta moja kwa moja kukukutanisha na kijana mahiri ambaye yeye ni MC wa skuli ya Hasnuu Makame Secondary School. Mtazamaji, ni kitu kipi ambacho nimekisikia hapa, lakini unaweza ukapata faida kutoka kwako. Ni nani? Karibu. Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Haya, tuambie jina lako ni nani na darasa unalosoma.
Kwa majina naitwa Najla Suleiman Abubakar, natokea form 1, form 1A.
Wewe ni mwanafunzi wa form 1.
Yes.
Kabla tujaendelea mbele, tuambie una umri wa miaka mingapi Najla?
Na umri wa miaka 14.
Najla, unaitwa Najla eh? Najla. Najla. Najla, hongera kwa kujiunga na skuli ya Hasnuu Makame. Kwanza tuambie furaha yako unajisikiaje?
Kwanza kabisa skuli hii ilikuwa ni skuli ya ndoto zangu.
Yeah. Kwa hivyo ulipopata nafasi ya kuja hamasa ilikuwaje?
Hamasa ya kusoma ilizidi kwa sababu mfano ningepata skuli za huko nje, hamasa isingezidi kwa sababu usumbufu wa magari, usumbufu wa nini, lakini huku kuna utulivu, halafu skuli hii ni skuli ya ndoto zangu kabisa.
Yeah. Kabla ya kuja katika shule hii uliwahi kuisikia ikitajwa tajwa labda?
Nisikia.
Ulisikia. Kwa hivyo wewe ndio uliopeleka maombi nyumbani labda upate nafasi ya kujiunga na shule hii, au ni wazazi wenyewe?
Ni wazazi wangu walikuwa hawataki, wanasema kwamba mtoto wa kike kusoma maisha boarding ndio kwanza mdogo, miaka 14, nini hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Mimi nikamfuata mama, mama nikamwambia mama nataka kwenda skuli ya Hasnuu Makame. Akaniambia kamfuate baba yako. Baba kumfuata naye akaleta complain, naye hataki. Ikabidi nifuate bibi. Bibi ndo akawashauri wao, ndo akakubali mpaka nikaja hapa.
Kwa hiyo na mtazamaji, nafikiri umesikia namna ambavyo Najla alipambania skuli ya Hasnuu Makame. Twende kwenye lengo. Nimeambiwa wewe ndio MC wa skuli ya Hasnuu Makame kwa sasa, na shule nyingi zinapotokea unasimama wewe kama muongozaji. Hii kwako ina maana gani? Hebu tufafanulie namna ulivyoipata mpaka kuchaguliwa kuwa MC wa skuli.
Kwanza kabisa hapa Hasnuu Makame kuna program siku ya Ijumaa inaitwa extra curriculum. Katika siku hiyo nilihudhuria extra curriculum. Kulikuwa kuna uchaguaji unaitwa uchaguaji wa MC. Siku hiyo ni sikupanga kabisa kwenda pale mbele kufanya zile interview za nini nini, sikupanga. Lakini Mr. Isa ndo akaniita pale mbele. Wenzangu waliniambia usiende usiende usiende, nikasema nitaweza kweli, lakini nikasema ngoja nikajaribu nitaweza.
Okay.
Nikaenda pale, kwa bahati nzuri alhamdulillah nikaweza kupata nafasi ya MC wa Hasnuu Makame.
Kwa hiyo palipita interview kidogo. Hazikuwa ngumu au wanafunzi walichagua wenyewe?
Wanafunzi walichagua wenyewe.
Kwa nini wamekuchagua?
Labda kwa sababu ya uchangamfu wangu, confidence na vitu vingine.
Kwa hiyo wewe ni famous school.
Yes.
Aha. Majukumu yako ya MC katika shule vipi? Hayagongani na masomo yako?
Hapana, hayagongani na masomo yangu. Kwa sababu ile nafasi ya MC inasaidia mimi kujenga confidence ya kusimama mbele za watu, kwa sababu watu wengine hawezi mtu kumsimamisha mbele ya mtu akasema.
Yep.
Lakini ile nafasi ya MC inanifanya mimi kuweza kujenga confidence ya kwenda pale mbele na kusoma. Na wazungu wanasema kwamba pahali popote ukijenga confidence huwezi kushindana na chochote. Najenga confidence pale katika masomo pia nitajenga confidence kwa sababu najua vipi Najla najulikana mimi MC. Kama MC nikishuka nikidrop katika masomo yangu inakuwa ni aibu. Kwa hiyo inajengea confidence za kufanya vizuri katika masomo yangu.
Kwa hiyo hata katika masomo yako unapambana vizuri.
Najitahidi.
Wewe unasoma science.
Yes, nasoma
Masomo ya mathematics, physics, labda chemistry vipi? Uko vizuri?
vizuri.
Yeah. Kwa upande wa wanafunzi wenzako, mara baada ya kushika nafasi hii wanakuchukuliaje? Hakuna utengano labda Au kuhisi huyu sasa hivi anajisikia na nini?
Hapana, kwanza wanafunzi wa Hasnuu Makame hawana tabia hiyo. Wanafunzi wa humu ni wana kitu kinaitwa umoja. Hata uwe vipi utajua tuna ushirikiano na mtu.
Yeah.
Kwanza nilikuwa nafikiria hata kuhusu jambo hilo, kwa nikiwa MC watu hawatonitenga wakasema kama huyu anajidai na hivi na hivi, lakini ndo kwanza watu wamezidi ushirikiano na mimi na kila kitu kinaenda vizuri alhamdulillah.
Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri.
Ndio, ushirikiano ni mzuri.
Kuwepo kwako Hasnuu Makame unajivunia kitu gani hasa ambacho ni unique?
Hapa Hasnuu Makame.
Yeah.
Kwanza najivunia kwanza Hasnuu Makame kama tunavyojua ni shule bora. La pili, katika skuli yetu tulikuwa wanafunzi 25. Nilipata nafasi ya kuja huku ni mtu mmoja tu, na nikitizama kuna wenzangu wengi walikuwa wanataka kuja huku lakini ni mtu mmoja tu.
Okay. Ulitoka shule gani?
Ras Island.
Ras Island inapatikana mjini Zanzibar, si ndio?
Yes.
Private school.
Yes.
Mazingira ya kujifunza Hasnuu Makame yanakushawishi, anakupeleka kwenye lengo lako la kujifunza?
Kwanza mazingira huku ni shamba. Alafu mimi kama mimi sipendi yale mazingira mazogo mazogo manini manini. Kwa hiyo kwanza huku imenisaidia ni shamba kama unavyoona, kuna miti, misitu, hamna ile misitu yani, lakini kuna misitu. Kwa hiyo kama mwanafunzi ukisoma katika mazingira ya nature kama hivi, mazingira yenye miti, hali ya hewa nzuri, vitu vinapanda.
Yeah.
Kuliko unasoma skuli za mjini, kwa darasani unasikia sauti za bodaboda. Vitu havipandi vizuri. Kwa hiyo inajenga vitu
Kwa hiyo unafurahia mazingira yako.
Yes.
Na kwa upande wa changamoto, kila pahala penye mafanikio hapakosi changamoto. Tuambie kitu ambacho kwako kinakukosesha amani sometime.
Kweli kila pahala penye mafanikio hapakosi changamoto. Hapa Hasnuu zipo changamoto. Kwanza changamoto ya chakula. Kama unavyojua skuli za boarding vyakula vyake haviwi vibaya, lakini inakuwa si sawa sawa na vya nyumbani.
Yeah, nyumbani kuna vikatio katio nini.
Na ukiangalia hapa na ukiangalia hapa kama takriban mwaka mzima unakaa hapa, isipokuwa ule mwezi wa Disemba tu. Hiyo vyakula vya hapa unaona vyakula huwa vinanipa changamoto kidogo. Kama mimi ndo kwanza mwaka wa kwanza huu form 1, sijazoea vile vyakula vya hapa, nishazoea vyakula vya nyumbani.
Yes.
Hiyo changamoto ya kwanza.
Yeah.
Changamoto ya pili, sisi wengine watoto wa mama tushazoea kila wakati tuko chini ya mama, tunaenda skuli tunarudi skuli. Lakini tunakuja hapa hukai na mama kwa mama mpaka mwisho wa mwezi ndo anakuja. Kwa hiyo ni changamoto pia, kwa sababu nahisi kama upweke fulani
Yeah. Yeah. Marafiki vipi? Marafiki zako ambao uliishi nao wakati wa primary school now they are away. Vipi ili halija kuathiri sana?
kidogo limeniathiri, kwa sababu nimekuja hapa simjui mtu, na kama nilivyosema kwamba nimekuja hapa sikuwa tu mtu mmoja peke yangu.
Yes.
Nimekuja hapa simjui mtu, yani ilikuwa nahisi kama sijui nahisi hivi, lakini nilikuwa nahisi vibaya sana, kwa sababu nasema kweli nimekuja huku, nimepata fursa ya kuja huku, lakini ndo nimekuja peke yangu. Rafiki yangu nimemwacha siku nyingine.
Yeah.
Kipindi fulani nahisi uchungu, lakini sasa hivi alhamdulillah nishapata marafiki wa kutosha na naishi vizuri, naendelea vizuri tu.
Malezi ya walimu kwenu yakoje?
Malezi ya walimu alhamdulillah. Kwanza Hasnuu Makame kama tunavyojua kama hatuishi na wazazi wetu. Walimu wetu ndio wazazi wetu. Ukiwa na shida ukipata mwalimu sio kama atakuomba atakunini, anaishi nawe kama mzazi wako, anakushauri.
Okay.
Hivyo malezi ya walimu yako vizuri.
Unahisi yanasaidia kupunguza maumivu yale uliyoyataja ya wazazi kuwa mbali na wewe?
Yanasaidia kidogo. Kwa sababu kama mimi nilikuja hapa mwanzo ilikuwa kila wakati kulialia ndo nini sijazoea, lakini walimu wangu wananiweka karibu, wananiambia usijali utazoea. Yale maumivu yanapungua kidogo kuliko ingekuwa hamna mtu wa kunishauri kama hivyo, maumivu yanapungua.
Yeah. Unahisi sasa hivi una kiwango cha kuzoea mazingira na maisha kwa ujumla?
Yes, sasa hivi nishazoea kidogo.
Unatoa wito gani kwa wazazi ambao hawapendi watoto wao wasome shule za dahalia? Wewe ulituambia namna ambavyo ulipambania ndoto zako za kusoma Hasnuu Makame na hatimaye umefika. Unatoa wito gani kwa wazazi kama hao?
Kwanza kwa mzazi ambaye anaona tabu, kwa mfano kumpeleka mwanae, mfano mtoto wa kike, mwanangu kwenda boarding na mtoto wangu wa mwisho, kwanza usiogope kabisa. Skuli za boarding zinasomesha vizuri. Walimu wanawalea watoto kama watoto wao wa kuwazaa. Na washauri kwamba mwalete watoto wenu Hasnuu Makame au siku nyingine za boarding, msiogope kwamba sijui watoto wenu wataharibika kitabia. Hapa tunafundishwa nidhamu nzuri za kumjenga mwanafunzi kwa maisha yake ya sasa na ya baadaye.
Nje ya MC wa skuli ya Hasnuu Makame, nafasi adhimu ninavyoihisi hii, ni dhamana gani nyingine unashika ukiwa skuli ya Hasnuu Makame?
Student Government, Ministry of Education.
Wewe ni waziri wa elimu pia.
Yes.
Kwa hiyo nje ya kuwa MC pia upo kwenye serikali ya wanafunzi, lakini pia ni waziri wa elimu. Jukumu hili unaliweza vizuri, ni jukumu zito sana naona.
Si jukumu zito kwa sababu ingekuwa siku nyingine ingekuwa jukumu zito, lakini hapa Hasnuu Makame, kwanza wanafunzi wa Hasnuu Makame na kitu kimoja kinaitwa each one teach one. Upate ile tabu sana katika kuleta nini katika elimu. Tangia hapo mwanzo ilikuwa kuna miundombinu mizuri kuhusu elimu.
Yes.
Kwa hiyo haijanipata ugumu sana kuweza kufanya hili jambo kwa vizuri.
Each one teach one ina maana gani?
Kila mmoja anatakiwa kumsomesha mwenzio. Mfano mimi najua namsomesha mwenzangu, najenga kujua kwangu kunazidi na mwenzangu anapata kumfundisha mwenzake naye pia anajua
Hii sera inafanya kazi vizuri.
vizuri.
Nje ya serikali ya wanafunzi una jukumu jingine lolote?
Hapana.
Hamna zaidi. Kwa upande wa klabu hizi ambazo zipo shule, hakuna klabu yoyote ambayo you are join?
Hapana.
Okay. Mtazamaji anaitwa Najla, mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye ni waziri wa elimu wa serikali ya wanafunzi ya Hasnuu Makame. Ingawa leo hatukujikita zaidi katika kuzungumzia swala zima la serikali ya wanafunzi, ilikuwa tunajadili zaidi swala la kuwa MC au Master of Ceremony wa shughuli za Hasnuu Makame zinazotokea hapa. Bila shaka umejifunza kitu kutoka kwake, na ni kitu kipi ambacho pengine kwako katika shule mbalimbali kinakosekana Hasnuu Makame kinapatikana, na huyu ndo MC wa skuli ya Hasnuu Makame baada ya kupita katika mchujo na wanafunzi wakapiga kura wakaridhika kwamba Najla nani?
Najla Suleiman Abubakar.
Najla Suleiman Abubakar atakuwa ndiye msimamizi wa show zote zinazofanyika skuli ya sekondari Hasnuu Makame. Na huyu ndiye kijana mahiri wa siku ya leo kutoka Hasnuu Makame. Mimi nawatakia kila laheri, jioni njema.